Moja Kigoma pale, nilipata ushuhuda wake Kigoma. Huyu dada alikuwa mfanyakazi, alikuwa anaishi na bibi yake katika nyumba yake. Kila mwisho wa mwezi akipata mshahara, akichenji shilingi 10,000, fedha yote haelewi inaenda wapi. Akizipanga akaweka hela zake vizuri hapa, akija kuangalia aliweka 600,000 au 500,000, anakuja kuangalia zimebaki 400,000. Hizi zingine zimeenda wapi hajui. Na anasukuma kwenda kununua vitu ambavyo havina maana. Unaweza ukaona una msukumo wa kununua nguo kila mwezi, lakini sio nguvu ya Mungu inayokusukuma, ni nguvu ya pepo ili ufilisike uishi maskini. Huwezi kufikiria vitu vya maana. Huyu dada alifika mahali kila wakati pesa yake ni hivyo. Sasa siku moja akaenda kwa nabii mmoja pale Kigoma, akaenda. Alipofika akamweleza nabii kwamba mimi nafanya kazi, napata mshahara, lakini huu mshahara wangu kila ninapojaribu kwenda kuutumia hakuna ninachofanyia. Nikipata pesa na niko mimi na bibi yangu tu, tuko wawili, tuna kajukuu katoto kake yule dada. Haleluya. Pesa sielewi inaenda wapi. Nabii kwa sababu ni macho ya Mungu anaona. Nabii akaangalia, Mungu akamwambia huyu mama, huyu dada aliyekuja hapa, adui yake yumo ndani ya nyumba yake, ndiye anayechukua hizi pesa. Sasa nabii akajua anaishi naye ni nani, akamuuliza unaishi na nani? Akasema naishi na bibi. Akamwambia basi. Akasema sasa nakufundisha leo, ninakuongoza sala ya toba ukaokoke, na ninakuombea upako ambao ukifika nyumbani ukafanya maombi haya. Yule nabii ana kitabu, alikuwa ameandika kitabu cha kuua, cha kuangamiza uchawi unaoiba pesa. Unaelewa vizuri? Akamuongoza sala ya toba, akamuombea upako wa Roho Mtakatifu ukaingia ndani yake mwanamke. Huyu mwanamke ana hasira, anasema leo lazima nikamjue anayesababisha wizi wa fedha zangu, leo lazima nikamwangamize anayeniibia fedha zangu. Na akaambiwa akifika saa 6 za usiku yeye ndio amke. Saa 6 za usiku wachawi ndio wanaanza kuloga, chuma ulete wanaanza kwenda kuiba pesa za watu saa 6 za usiku, wanaanza kuangamiza watu saa 6 za usiku, wanawalisha vyakula watu ndotoni saa 6 za usiku, wana majini mahaba yanayoingia watu saa ngapi? Saa 6 za usiku. Wachawi wanaloga saa ngapi? Saa 6 za usiku. Akasema saa 6 za usiku na wewe amka. Huo muda wao wanaanza kazi na wewe anza kazi. Oh, glory be to God. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa nabii.
Sijasikia. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa nabii.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mama wa watu alipoingia mle ndani saa 6 akasema silali hata usingizi, ili usingizi usije ukanichukua. Leo nataka nifanye kitu, maana mtumishi Mungu nabii ameniambia. Yule mama amejawa na nguvu za Roho Mtakatifu, anasema leo lazima kieleweke. Akasema nabii akamwambia kuna mtu anayeingiza mkono kwenye fedha yako anachukua, na hiyo mikono haionekani kwa macho ya nyama, ni mikono katika ulimwengu wa roho. Sasa unachotakiwa ukae na panga usiku huo, hiyo mikono unaikata katika ulimwengu wa roho, unakata katika ulimwengu wa roho. Haleluya, glory. Mwanamke yule alikuwa na imani ya ajabu, akashika panga lake akalala nalo chumbani mwake. Ulipofika saa 6 alianza tu na neno hili, Roho Mtakatifu nipake mafuta sasa, nataka kukata mwizi wa fedha yangu. Alikamata panga mule ndani akaanza, kwa jina la Yesu nakata mikono, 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 nakata mikono kwa jina la Yesu. Mama watu alipiga maombi zaidi ya saa moja. Anapokuja kumaliza anasikia bibi anapiga kelele, ninaachia, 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 sitachukua, ninatubu, sitachukua. Oh, kumbe bibi yumo ndani. Adui wa mtu ni nyumbani mwake mwenyewe. Inawezekana na wewe unaishi na adui yako, lakini kwa sababu huna upako, adui yako anakutafuna, adui yako amekuloga, adui yako amechukua nyota yako, unaishi kama masikini, kumbe yeye anatumia nyota yako. Unaishi kama mtumwa, kumbe yeye anatumia fedha yako. Nataka nikwambie,